Kusikiliza ujumbe. Apewe sifa Mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala wa tawala. Naomba usikilize sasa. Hata mamlaka ya kumfungua mtu, mamlaka ya kumtokea mtu nasema naye, sikiliza sasa. Tena ukae utulie kabisa. Mwambie Zumaridi, naomba nikalishe nitulie, nisikilize siri zako za kufanya unakuwa na mamlaka kubwa kiasi hicho. Naomba nisikilize.
Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kwa ambaye aliweza kusema na mimi siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 10 2019, baada ya kumaliza vita kwamba Mungu Baba aliweza kujidhihirisha ndani ya Mfalme Zumaridi na kutupa kazi watu watatu. Basi baada ya mfalme kwamba kutoa kazi hiyo ambayo aliweza kusema kwamba natakiwa mjiandae mkatulize fahamu zenu, majira ya saa 3 usiku nitaweza kuja kuwachukua kwenda kusema na nyinyi katika ufalme. Moja kwa moja kwetu chukua hatua kama jinsi alivyoweza kusema Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi, tuliweza kwenda kuingia kutuliza fahamu kama jinsi alivyosema mfalme. Baada ya muda kufika kama jinsi alivyosema mfalme Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi, tuliingia kweli kutuliza fahamu sehemu moja kama jinsi alivyotupatia maagizo. Baada ya kutuliza fahamu, nilianza kumsihi Mfalme Zumaridi Baba kwamba mfalme, naomba utimize Baba kama jinsi Mungu Baba alivyosema, sije Baba ukaishia kusema, maana wewe ndio uliyetamka na wewe ndio utakayekuja kunichukua kwenda kusema na mimi. Basi nilimsihi kwa muda mfupi sana nikiwa nimetuliza fahamu hivyo. Baadaye nilianza kuona ni radi zinapiga ndani ya madhabahu. Ilifikia wakati mpaka ile yani masikio nikawa sisikii kabisa kupitia ile radi, jinsi mungurumo wa radi jinsi ulivyokuwa ukipiga ndani ya ile madhabahu. Nikawa naona ni miale tu sasa inapishana yani ndani ya ile madhabahu miale. Baada ya pale niliona ni mwanga mkali sana, ni mwanga mkali sana. Na ndani ya ule mwanga nilianza kusikia sauti nene sana, yani sauti nzito ya Mungu Baba sasa kutoka ndani ya ule mwanga. Nikawa nasikia sauti ya Mungu Baba. Basi baada ya pale sasa nilijikuta natoka ndani ya mwili wangu katika ulimwengu wa roho. Nikawa natoka ndani ya mwili wangu mpaka nikafika nikasimama katikati ya madhabahu, mwili nikauacha ukiwa umelala hivi. Baada ya kutoka hivyo niliweza kuambatana na Mungu Baba mpaka katika ufalme nikiongozwa na mwanga vile vile huku radi zinapiga. Baada ya kufika katika ufalme nilifika ni sehemu ambayo yani sijawahi kufika tangu nimeanza kupelekwa mbinguni na Mfalme Zumaridi. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu nzuri sana. Basi baada ya kufika mahali pale niliweza kuanza niliendelea kushuhudia ule mwanga mkali kama kawaida jinsi nilivyokuwa nikiuona, lakini sauti iliendelea kutoka ndani ya ule mwanga. Basi wakati huo naona miale inapishana tu, yani inapishana tu ile miale ya radi. Basi baada ya pale sasa ile sauti ilianza kuniambia kwamba nyinyi nimewafanya kuwa wapiganaji wangu, nyinyi nimewafanya kuwa wapiganaji katika hii vita mnaipigania dunia ili muweze kuikomboa dunia, kuitoa katika maasi, kuitoa katika vifungo vya shetani kama jinsi shetani alivyoweza kuifunga dunia. Na nyinyi wenyewe yani mkiwemo wapiganaji mpaka watu wa kanisani, mnatakiwa kukaa katika hali ya utakatifu sana ndani ya hii vita. Mnatakiwa kukaa katika hali ya utakatifu sana, kwani nyinyi ndio mnaopigana na mabaya ya shetani yaliyoweza kuwafunga wanadamu. Mnapigana na uzinzi utoke duniani ndani ya wanadamu, mnapigana na uongo, yani tabia zote chafu ambazo shetani aliweza kuziingiza ndani ya wanadamu, nyinyi ndio mnaenda kupigana nazo na kuivunja nguvu ya shetani iliyoweza kuingizwa ndani ya wanadamu kupitia hizo tabia chafu na kuifunga dunia na kuigeuza kabisa dunia kuwa chafu. Basi wakati huo sauti hiyo iliendelea kunieleza, sauti ya Mungu Baba kwa muda mrefu. Baada ya basi sasa nimeambia kwamba nyinyi hamtakii kuonyesha yani tabia chafu, yani kuonyesha kwamba kuonyesha uzinzi ambao ndio mnapigana nao, tena mnapigana na shetani kupitia matabia, kuonyesha uongo, matabia mabaya, wizi, nini, yani tabia zote chafu hamtakii kuwa nazo. Mnatakiwa kuishi katika utakatifu, kuishi watakatifu kuanzia watu wa kanisani mpaka nyinyi mnaopigana, kwani watu wote nimewaingiza katika hii vita ya dunia. Basi wakati huo sasa sauti ya Mungu Baba inaendelea kuniambia kwamba jinsi unavyoona, jinsi mnavyopigana hivyo, kwani ni vita kubwa hii mlionayo, ni vita kubwa. Na vita hii sasa ni kwamba inadhihirika mpaka kimwili. Nyinyi mnakuwa mnapigana katika ulimwengu wa roho, lakini vita hii inakuwa inadhihirika mpaka kimwili, kwani jinsi mnavyokuwa mkienda kumpiga shetani kule kuzimu, mnapiga nguvu yake, ndivyo mnavyokuwa mnapiga, yani mnavyokuwa mnakimpiga shetani kuzimu, mnapiga ile nguvu yake, ndivyo mnavyozidi kuchokoza nguvu ya shetani aliyoipenyeza ndani ya wanadamu kule duniani, na kujikuta sasa wanadamu wanakuwa wanainua ni vita juu yenu, mnainuliwa ni vita. Sasa inakuwa ni kama yani mnajikuta mko vitani muda wote. Akawa amesema kwamba yani sauti ya Mungu Baba ikaniambia kwamba, kama niambia kwamba hiyo ni vita na ni vita kubwa. Sasa kaeni makini, yani vaeni mikanda, yani jifungeni mikanda ndani ya viuno vyenu, ingieni vitani, pambaneni na kila kibaya, msiangalie matusi ya wanadamu, Msiangalie maneno ya wanadamu, msiangalie majaribu mnayoyapitia, kwani ni majaribu mengi sana napitia sasa hivi, vikwazo ni vingi juu ya hivi, ni kutokana na hii vita iliyopo. Akasema kwamba Mungu Baba akaendelea kuniambia kwamba asiwepo wa kurudi nyuma, asiwepo wa kuyumba, asiwepo wa kuingiwa na kitu kibaya kupitia yale yanayoongelewa juu yangu, kwani ni mengi yanasemwa juu ya hii vita. Wapo wengi wanaotukana kuziaki, wapo ndugu zenu nyinyi, wengine mnainukiwa na ndugu zenu, wengine mnaziakiwa, wengine yani majaribu ni mengi sasa hivi, yani yamekuwa ni mengi juu yenu. Msikate tamaa. Yani Mungu Baba anasema kwamba msikate tamaa, asiwepo hata mmoja wa kukata tamaa na kurudi nyuma, kwani mimi sasa hivi ninapiga hatua kwenda mbele na nimebakisha hatua ndogo sana. Akasema kwamba hatua yangu mimi Mungu, yani kwamba ni hatua niliyoipiga sasa hivi ni hatua kubwa, nimebakisha kitambo kidogo sana kwenda kujulikana mimi Mungu, nimebakisha kitambo kidogo sana kwenda kujulikana. Kwa hiyo asiwepo wa kurudi nyuma, fungeni mikanda tuingie vitani, jifungeni mikanda katika viuno vyenu tuingie vitani. Asiwepo wa kuyumba wala kulegea kupitia maneno ya wanadamu, wala asiwepo wa kugeuka nyuma kumwangalia mwanadamu anasema nini. Songa mbele, endelea na vita, endelea na vita. Basi baada ya pale sasa akaniambia kwamba vita hii ni vita kubwa sana, lakini mimi Mungu akaniambia kwamba mwisho wa vita hii, akasema kwamba mwisho wa vita hii kuna vita, yani mwisho wa vita hii kuna kitu kikubwa ambacho mimi Mungu ninakwenda kukifanya. Na ndio maana jinsi unavyoona kwamba mapigano yanavyokuwa ni makali kila siku, kwamba siku mlioanzia kupigana vita na jinsi mnavyoendelea kupigana vita ni kila siku kuna badiliko kubwa, ni kutokana na hatua nilionayo mimi Mungu. Kwani sasa hivi nimebakisha kitambo kidogo sana kwenda kuimalizia, na jinsi unavyoona kwamba nguvu ya shetani tayari sasa nimekwisha kuifikia nguvu ya shetani, na tayari nimekwisha kuvunja ngome ambayo ilikuwa imeizunguka nguvu ya shetani, na sasa nipo katikati ya nguvu ya shetani kwenda kuibomoa. Kwa sababu kwamba siku ya kwenda siku ya mwisho wa vita hii ninakwenda kuilipua nguvu ya shetani, ninakwenda kulipua ni zaidi ya yani ya mlipuko unaouona. Kama amesema kwamba yani jinsi ninavyokwenda kuilipua hii nguvu ni tofauti na ni vita ya ajabu. Yani siku ya mwisho wa vita hii kwenda kuifunga vita itakuwa ni vita ya ajabu, na ni vita yani itakuwa ni vita ya ajabu na itafanyika kuwa ni historia, na itakuwa ni vita kubwa ya ajabu, kwani ninakwenda kuilipua sasa nguvu ya shetani na silaha zote za shetani ninakwenda kuzilipua, na nguvu iliyopo ndani ya silaha za shetani ninakwenda kuilipua. Basi wakati wanasema hivi akaniambia tazama sasa uone. Wakati wananiambia hivyo, yani sauti sana niambia sauti ya Mungu Baba akaniambia tazama sasa uone jinsi itakavyokuwa mwisho wa vita hii. Basi pale pale yani nilivutiwa sasa, yani jinsi ilivyokuwa mwisho wa vita sasa, ni vita hii ya mwisho wa maasi ya shetani duniani, yani vita ya mwisho wa dunia ambayo sasa tunayopigana mpaka muda huu. Yani siku sasa ya kufunga vita itakavyokuwa, ndivyo Mungu Baba aliweza kunivutia mwisho wa vita hiyo. Basi baada ya kunivutia sasa niliweza kuona yani mlipuko mkubwa, yani Mungu Baba yani aliweza kulipua yani silaha za shetani na nguvu ya shetani iliyokuwa imeishika dunia, kama ameilipua kwa ghadhabu kubwa. Akasema kwamba hebu tazama sasa jinsi niliweza kulipua. Niliona ni moshi mzito uliweza kuibuka, ni moshi mzito baada ya kulipuliwa ile nguvu ya shetani, zile silaha za shetani zikawa zimelipuliwa. Niliona moshi mzito sana, yani umetoka mweusi sana. Akasema hivi ndivyo ilivyo siku ya mwisho wa vita hii, kwani ni mimi Mungu nina ghadhabu kubwa sana na nguvu ya shetani, na ndio maana umeona nimeweza kuilipua kwa ghadhabu kali kama hii. Nina ghadhabu kali sana juu ya hii nguvu, na ndio maana umeona jinsi nilivyoweza kuilipua ni zaidi ya mabomu ya, akaniambia kwamba ni zaidi ya mabomu ya kibinadamu jinsi yanavyolipuka. Asi baada ya kusema hivyo nikabaki na shangaa sasa kile kilichoweza kutokea katika ile vita, maana ilikuwa ni vita ya ajabu, yani ilikuwa ni vurugu, yani sema kwamba ilikuwa ni vurugu na ilikuwa ni hatari. Yani vita hiyo jinsi nilivyoweza kushuhudia ilikuwa ni ajabu na ilikuwa ni ya kushangaza, yani ilikuwa ni yani kiasi kwamba kila mtu alikuwa anaiongelea vita ya mwisho jinsi ilivyokuwa. Nikaona sasa jinsi ilivyoweza kulipuka, nikawa jinsi wakati wana tafakari, kama nimeona nikakumbuka kwamba yani nikawa natoa ile picha sasa ya mabomu ya Gongo la Mboto jinsi yalivyolipuka. Kama Mungu Baba akanisemaje, hiki ni cha mtoto. Unaona jinsi mabomu ya kimwili yanavyolipuka na jinsi watu wanavyoshangaa, lakini hichi ni cha mtoto. Hii ni zaidi siku ya vita ya mwisho, ni zaidi ya hapo ulivyoona kimwili. Yani hapo umeona ni kimwili, lakini yani hii ya kwangu mimi Mungu vita ya mwisho ni ya ajabu na ni zaidi ya hiki ulichoweza kuishuhudia. Basi niliendelea kushangaa na kustaajabu sana kile nilichoweza kukiona, lakini wakati unashangaa sasa sauti iliendelea kuniambia kwamba vita hii mimi Mungu ninapigana, lakini wapo watu wengi sana wanadhihaki na kutukana, wanadhihaki sana na kunitukana na kunichafua kwa kiasi kikubwa sana, kuona mimi ninaigiza au ninapoteza muda. Mimi Mungu siigizi wala sipotezi muda, ndivyo ninavyokwenda, ninavyopiga hatua katika dunia, na ndivyo ninavyopiga hatua hata kukuzimu Kumkanyaga shetani. Kwani sasa hivi nina hasira kubwa sana shetani, anazidi kumpiga sana shetani. Na jinsi unavyoona sana nguvu jinsi nilivyoweza kuilipua ndivyo itakavyoenda kuwa. Kwani tayari nimeifikia nguvu ya shetani. Sasa hivi niko kwenye nguvu ya shetani yenyewe na ndio ninayopambana nayo mpaka muda huu. Na kama jinsi nilivyokuonyesha mwisho itakavyokuwa ndivyo ilivyo. Siigizi wala sichezi hapa, ndivyo namaliza. Na nitakapokwenda kama jinsi nilivyokuonyesha kwamba nilivyoilipua hivi ndivyo itakavyokuwa mpaka duniani, ndivyo itakavyokuwa, kwani ndivyo ilivyo. Unakwenda kuilipua nguvu yote ya shetani ambayo alikuwa amewafunga wanadamu duniani, alivyokuwa ameifunga dunia kwa kiasi kikubwa, wanadamu jinsi alivyokuwa amewafunga kila kitu kilichopo duniani, jinsi alivyokuwa amekifunga kwa kiasi kikubwa, ndivyo itakavyoenda kuwa. Hebu tazama sasa, kama nivutia sana dunia nzima, yani baada ya kunivutia dunia nikawa naona sasa katika ulimwengu wa roho hapo, nikawa naona miti, yani miti inagawanyika, yani ilivyokuwa ikigawanyika hivi, yani mti ambao kama unagawanyika inakuwa ni miti miwili, ni mti mmoja kama ni aina ya mchongoma au ni mwarobaini, lakini inagawanyika inakuwa ni miti miwili. Lakini mti mwingine ukiutazama ni mti mzuri sana, yani wa kijani mbichi kabisa, lakini mwingine unaona kama vile umesinyaa kabisa, yani kama vile yani hauna nguvu tena. Akaniambia kwamba ndivyo ilivyo, kwani hivi jinsi unavyoona inajigawa ndivyo ilivyo, kwani mimi Mungu tayari nimeilipua nguvu ya shetani iliyokuwa imeshikilia hivi vitu vyote vilivyoko duniani, na kupitia kuilipua kama jinsi ulivyoona ndivyo unavyoona huku jinsi ilivyo, kwani tayari najigawa sasa, yani uhalisia wangu sasa mimi Mungu ndio unaonekana sasa hivi, na huu unaouona huu unaosinya na unani ndio nguvu ya shetani niliyoilipua kule, kwani tayari imekwisha kutoka kwenye hivi vitu ambavyo vilikuwa vimeshikiliwa na hiyo nguvu ya shetani. Akaniambia hivyo, akaniambia katika ulimwengu wa roho, akaniambia kwamba hivi unavyoona sasa, huu uliosimama ndio uhalisia wa mti wangu, yani huu ndio mti halisia ambao kama mimi Mungu niliweza kuteremsha duniani. Basi baada ya pale tena nikawa naona sasa vitu vyote vinazidi kujigawa mara mbili, yani vile ambavyo nielekeza sasa, unavyoona vinajigawa hivi ndivyo ilivyo, kwa ile nguvu ya shetani sasa kupitia kuipiga ndivyo ilivyo sasa, inatoka ndani ya wanadamu, imetoka ndani ya wanadamu kama jinsi ilivyo, na unavyoona sasa kwenye mimea na nini na kila kitu kilichopo duniani inavyojigawa na kutoka, vinavyotoka ni vile vya shetani vilivyokuwa vinatumika sasa duniani, vinavyobaki ni uhalisia wangu sasa mimi Mungu, kwani ndivyo ninavyokwenda kutengeneza. Basi baada ya pale sasa nimevutwa tena wanadamu wakubwa kwa wadogo, weupe kwa weusi, wote dunia nzima kwa wamevutwa. Akaniambia hebu tazama sasa kupitia kuilipua nguvu ya shetani, hebu tazama kinachoendelea huku sasa kwa wanadamu. Basi pale pale nikawa naona wanadamu yani wanajigawa vile vile kama miti nilivyokuwa nikishuhudia katika ulimwengu wa roho, na vitu vyote vilivyokuwa vile jinsi vilivyokuwa vinajigawa mara mbili. Nikawa naona wanadamu wanajigawa vile vile, yani anatoka kabisa maneno, anatoka ndani ya mwili hivi, mwingine anadondoka, na akidondoka pale pale yule anayedondoka anabadilika, anakuwa ni mweusi sana, mkubwa wa ajabu. Hata kama alikuwa ni mwembamba, lakini anabaki kuwa anakuwa ni mkubwa wa ajabu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba unaona, nikasema ninaona mfalme. Akasema ndivyo ilivyo, kupitia kuilipua nguvu ya shetani huku na kutoa uchafu wote na nguvu yote iliyokuwa imewafunga wanadamu, ndivyo unavyoona huyu aliyedondoka ndio ambaye aliyokuwa amewekewa nguvu ya shetani, yani ndio nguvu ya shetani ilikuwa inamcontrol, iliyokuwa inamuongoza kule duniani, kumtembeza, kufanya kila kitu kibaya, maasi yote, matabia yote machafu, kila kitu alichokuwa anakifanya, ndio huyu aliyedondoka ambaye alikuwa anaongozwa na nguvu ya shetani ambayo nimeweza kuilipua kule. Na kupitia kuilipua sasa hiyo nguvu, tayari huyu hana nguvu tena, ameisha amedondoka, na tayari utawala wa shetani nimeudondosha. Akasema hivyo mfalme Zumaridi, tayari utawala wa shetani nimeudondosha, na utawala ulioweza kusimama sasa hivi ni utawala wangu mimi Mungu. Basi pale pale nikawa naona sasa kwamba nikawa nimemuona yule mtu ambaye amebaki amesimama, jinsi alivyoweza kujigawa, lakini yani ni mzuri wa ajabu, yani ni mzuri kabisa hapo, yani ni mzuri tofauti kabisa na aliyedondoka. Akasema huyu ndio mwenye nguvu yangu mimi Mungu, huyu ndio uhalisia wangu mimi Mungu, huyu ndio mwanadamu niliyeweza kumuumba mimi Mungu na kumuumbia madini ya thamani, na ndio maana unamuona anapendeza, anavutia. Huyu ndio mwanadamu ambaye hana nguvu ya shetani, hana chochote cha shetani. Huyu tayari ni utawala wangu, yani huyu ndio ambaye ana uhalisia wangu mimi Mungu, ana nguvu yangu mimi Mungu, na ndiye sasa aliyesimama, na ndiye sasa unayemuona hapa. Basi baada ya pesa nikawa ninaona yani wote waliokuwa wamesimama sasa, ambao walikuwa wamesimama, wale waliodondoka nikawa naona hivyo hivyo wamedondoka, lakini miili yao ni mieusi sana, hata kama alikuwa ni mzungu lakini ni mweusi sana. Akasema ile ni nguvu ya shetani, jinsi nilivyoilipua huku ndivyo ilivyoweza kudhihirika mpaka huku wamelipuka, yani imeweza kuwadondosha kwa weusi kama jinsi unavyoona, kwani tayari nguvu ya shetani imeweza kuilipua, imeinyonya na kuilipua. Basi baada ya pale nikawa naona sasa wale waliokuwa wamesimama ambao ndio wale wanavutia wapendeza, nikaona wote, yani wote dunia nzima wamesujudu kwa mfalme Zumaridi, lakini walikuwa na amani sana, yani wamesujudu wote. Akasema hawa wanaosujudu ndio wangu mimi Mungu, hawa ndio, yani wote unaowaona wamesujudu hapa, hawa ndio wangu mimi Mungu, na ndio wana nguvu yangu mimi Mungu, na ndio watakao sheria zangu mimi Mungu, kupitia kwamba kupitia kuikomboa dunia, hawa ndio ambao nimeweza kukomboa, na ndio nimeweza kupanda nguvu yangu mimi Mungu. Sasa wote hao Waona wanakwenda kuongozwa na nguvu yangu mimi Mungu, na kila kitu unachokiona duniani kinakwenda kuongozwa na nguvu yangu mimi Mungu. Iwe miti iwe nini, kila kitu kinakwenda kuongozwa na nguvu yangu mimi Mungu. Basi baada ya hapo nikabaki kushangaa lile tukio, wakati nalishangaa lile tukio, sauti ya Mungu Baba ikawa imekata. Baada ya sauti ya Mungu Baba kukata, yani nilibaki kuendelea kuona ni radi zinapiga sasa, yani radi zinaendelea kupiga na ile miale inaendelea kupita, yani miale ya mwanga inaendelea kupita. Baadaye yani sikuweza kusikia tena sauti ya Mungu Baba ya nini. Aliweza kutokea Mfalme Zumaridi mwenyewe sasa kwa umbo hili, lakini alikuwa na katika ulimwengu wa roho hapa alikuwa na vazi kubwa sana jeupe, akawa amesimama mbele yangu. Baada ya kusimama mbele yangu akaanza kuniambia kwamba vita hii tulionayo ni vita kubwa sana, na ni mimi Mungu lipo kusudi kubwa la kumteremsha malaika Gabrieli na malaika Mikaeli kuja kupigana katika hii vita ya mwisho wa dunia, kwani hao nilioweza kuwateremsha ndio wale walioweza kupigana na shetani, kumtoa shetani mbinguni, kumteremsha kuzimu. Ndio hao hao leo nimewarudisha kuja kumpa kichapo shetani, kwani kilichobaki sasa hivi kwa shetani ni kichapo na mwisho wa siku ni jehanamu. Na hawa ndio wanaomwadabisha shetani na kumpiga na kupambana na nguvu ya shetani, kama jinsi mnavyokuwa mkiwashuhudia mkiwa vitani. Akana niambia hivyo Mfalme Zumaridi, kama jinsi mnavyokuwa mkiwashuhudia mkiwa vitani ndivyo ilivyo, na kadri siku kila mnapokuwa mkipigana vita na kupambana vita, jinsi mnavyokuwa mkiona kwamba siku ya leo vita ni kali, ndivyo ilivyo. Kwani hatua niliyo nayo mimi Mungu nimebakisha kitambo kidogo sana kwenda kuilipua nguvu ya shetani. Akasema hivyo, nimebakisha hatua ndogo sana kwenda kuilipua tu nguvu ya shetani, na nitakapoilipua nguvu ya shetani ndipo utakapokwenda kuona kama jinsi nilivyoweza kuonyesha kule mwanzo. Basi baada ya pesa anaendelea kuniambia hivyo, Mfalme akaniambia kwamba wanadamu wamenitukana kiasi kikubwa sana, wanadamu wamenidhihaki sana, na wanaona mimi Mungu ninafanya maigizo kwa hiki ninachokuwa nakifanya, lakini mimi Mungu sifanyi maigizo, bali ninamaliza na ninamaliza, na vita hii inakwenda kuzimisha kila kitu kilichopo duniani. Akaniambia hivyo Mfalme, akaniambia hata jinsi mnavyokuwa ukiona huko duniani kwamba watu wanakuwa wanakimbilia kuangalia mipira, kwamba kombe la dunia, yani kombe watu wanapigania kwamba wanacheza mpira kombe la dunia, jinsi wanavyokuwa wakicheza kombe la dunia, wanavyokuwa wakiangalia mieleka, wanavyokuwa wakiangalia mchezo wa kung fu na nini, inakwenda kuzimishwa na hii vita. Akasema hivyo Mfalme Zumaridi, inakwenda kuzimishwa na hii vita, kwani sasa huko mwisho, huko mbeleni wanadamu hawatatazama tena mpira, hawatatazama tena kung fu wala nini, kitakachokwenda kutazamwa ni hii vita, na hivi ndivyo ilivyo hii, na hii ndio itakuwa ikitazamwa, na hii ndio itafanyika kuwa kama vile mpira wanavyokuwa na ukimbilia, watu wote watakuwa wanakimbilia kwenda kuitazama hii vita ya mwisho wa dunia. Ninahitaji mimi Mungu kuonyesha maajabu makubwa, ninahitaji mimi Mungu kuonyesha matukio makubwa na nguvu kubwa sana kwamba nitakuwa nikiituma. Kaeni vizuri ndani ya roho zenu wote mnaopigana, kaeni vizuri ili mnishuhudie mimi Mungu, ili mshuhudie maajabu yangu mimi Mungu. Na siku ya mwisho wa vita yani mwisho wa kufunga vita sasa, ninataka nikatimize kusudi langu mimi Mungu kama jinsi nilivyokusudia kwamba itakuwa ni vita ya ajabu na itakuwa ni vita kubwa sana kwenda kuilipua nguvu ya shetani, na sitalipua kwamba katika ulimwengu wa roho tu wengine kwamba siweze kushuhudia. Akasema kwamba atadhihirisha kwenye miili jinsi mapigano yatakavyokuwa, yani itakuwa ni mapigano ya ajabu sasa, itakuwa ni vurugu ya hatari. Akasema hivyo Mfalme Zumaridi, akasema sasa kaeni makini sana, kaeni rohoni sana, mimi Mungu nionyeshe maajabu yangu, bado sijaonyesha, nina maajabu mengi sana, nina maajabu mengi sana. Akaniambia kwamba akasema kwamba kile kilicho na mwanzo, akaendelea kusema kwamba kile kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, kwani shetani alijiona yeye ndio mtawala wa dunia na yeye ndio alijiona ndio wa kwanza kuja kuitawala dunia, lakini leo nimerudi mimi Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Sasa nimekuja kuifunga, nimekuja kumzimisha shetani na nimekuja kutawala mimi mtawala ambaye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Sasa niko katikati, yani akasema kwamba sasa niko mwisho wa kuuzimisha utawala wa shetani, ninakwenda kumzimisha shetani na ninakwenda kutawala mimi mwenyewe. Shetani aliitawala dunia kwa kiasi kikubwa, shetani aliwafunga wanadamu kwa kiasi kikubwa, shetani alifanya kila alichokitaka yeye kwa kiasi kikubwa, akijua kwamba dunia ni yake, akijua kwamba wanadamu wote ni wake, akijua kila kilichopo hapa ni miliki yake. Sasa nimerudi mimi mmiliki, mimi mtawala wa kila kitu, na ndio maana unaona ninapigana na shetani kwa kiasi kikubwa. Siangalii mwanadamu ananitukana, siangalii mwanadamu ananidhihaki, siangalii mwanadamu ananipiga vita kwa kiasi gani, nasonga mbele, naendelea kumtandika shetani, kwani kichopo ni kumpiga shetani. Na ndio maana mimi Mungu nimewashusha hawa malaika Gabriel na malaika Mikaeli kwa vita hii ya mwisho, kwani ndio vita ya kwenda kuifunga sasa, yani kwenda kufunga maasi ya shetani duniani, kwenda kufunga mabaya yote ya shetani duniani. Basi wakati huo mfalme akaniambia kwamba kama jinsi unavyokuwa ukiona sasa kule vitani mnapokuwa mkipigana, malaika Gabriel na malaika Mikaeli ndio wanakuwa wapiganaji wakubwa kule kuzimu. Nyinyi makerubi wengine, vikosi vingine, mnakuwa ni walinzi wa kuilinda ile nguvu ya shetani isiweze kupenya kwenye sehemu yoyote. Wao ndio wanashuka kule kwenda Na Babeli, kwa sababu hao ndio wahusika wakuu ambao walimteremsha shetani kuzimu na ndio wanaompiga shetani. Na nyinyi huku makerubi ambao vikosi vingine mnakuwa ni walinzi, na wao sasa wanakuwa naambatana wao watatu, malaika Mikaeli, malaika Gabrieli na Zumaridi mwenyewe, yani Mungu Baba ndani ya mfalme Zumaridi, ndio wanakuwa wakipambana na shetani, na nyinyi huku mnaendelea kuwa ni walinzi. Sasa nikamwambia ni kweli mfalme Zumaridi, ndivyo inavyokuwa. Sasa yani wakati huo sasa mimi anaendelea kuniambia hivyo mfalme akasema ndivyo ilivyo sasa, ndivyo ilivyo, kwani hawa ndio wapiganaji wakubwa na ndio wanaompa kichapo shetani na ndio wanaomtandika shetani. Kwani kilichobaki sasa hivi kwa shetani ni kichapo tu, hana ujanja. Yani shetani hana ujanja wala, tayari sasa hivi anajua kabisa nguvu yake imekwisha kutekwa, hana tena cha kushika, yani hana tena cha kufanya, na ndio maana sasa hivi amebaki kutapatapa ndani ya wafuasi wake, kuwa anainua vita ndani ya watoto wangu, anainua majaribu ndani ya watoto wangu, kuwatisha kwamba atakayelegea aende naye, atakayelegea aende naye. Akasema mfalme Zumaridi kwamba ndio maana mimi Mungu kabla ya vita hii kuanza nilitanguliza ujumbe nikasema kwamba ndani ya hii vita kuna upepo mkali sana ambao utaweza kwamba atakayeshindwa kusimama na kustahimili ule upepo utampeleka. Na mfalme akasema kwamba sitaki kukuona mtu anapelekwa na huo upepo. Ndio maana nilitanguliza ujumbe mimi Mungu, na huu ndio upepo. Wewe unapoona jaribu linakusimamia, huo ndio upepo uliopo kwenye vita niliouonyesha tangu kabla hata ya vita kuanza. Akasema huo ndio upepo. Wewe unapoona kitu kigumu kimekutanga kabisa, ni kitu kigumu kimesimama mbele yako, huo ndio upepo uliopo kwenye vita. Ndio maana mimi Mungu niliwatangulizia kuambia. Kwa hiyo asiwepo hata mmoja wa kupelekwa na huo upepo ndani ya hii vita, ila bali shetani ndio apelekwe na huo upepo kwenda kuvunja nguvu yake, ni tumteketeza kabisa. Akawa amesema kwamba kila kitu kinachokuwa kikipangwa shetani, mimi Mungu nakuwa ninakitanguliza kwa wanangu. Kwa hiyo nishikeni, fungeni mikanda, tuingie vitani kupambana na shetani, asiwepo wa kulegea wala kurudi nyuma. Basi wakati anaendelea hivyo kuniambia mfalme Zumaridi, nilianza tena kusikia radi. Yaani radi zilianza kupiga tena, radi zikaanza kupiga huku tena, miali inapishana hivyo hivyo, mwanga tena kwa umetokea pale pale. Baada ya kutokea ule mwanga, yaani sasa nikawa nasikia ngurumo, tetemeko, radi, yani zinapishana ngurumo, tetemeko la hatari, mpaka nikajikuta nimerudi ndani ya mwili kupitia ile tetemeko. Sikuweza kujua tena kwamba nimerudije, na sikuweza kusikia kitu kingine, nilibaki kushangaa na kutetemeka kile nilichoweza kushuhudia. Sifa na utukufu namrudishia mfalme Zumaridi milele yote. Amen.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.